Naomba mpe mwalimu, kesho naja na maswali.
Haya, sasa nichukue swali ya John. Sawa, kesho ujipange vizuri kuja na maswali. Nataka nikupe mambo. Unaenda huko? Sawa, wewe ndio utasema. Haya, John niulize swali ndio nimkaribishe mwalimu.
Haya, mi nafuatilia tu nawafurahia kwa sababu pia nao umejaribu kumchanganya. Hapo umesema hivi si swali kabla ya swali maana najenga najenga ya kwake.
Swali ndio nataka swali, swali. Ngoja. Maoni. Yeye alikuwa na mic na alikuwa kuna uwezo ya kutetea. Hebu beba msalaba wako.
Sasa sawa. Mimi nauliza hivi, Waislamu wote ambao wamekaa hapa, je, wanaamini Yesu ni mwana wa Mungu au si mwana wa Mungu?
Ehe. Haya, wewe kuja useme. Wewe kwanza, huyo alikuwa anaamini. Tukamwambia awache hiyo imani, aamini Yesu ni nabii wa Mungu.
Wachana na Ngugi.
Tena kwa wana wa Israeli.
Wachana naye sasa. Sasa awacha ajibu swali.
John, sikiza. Tukamwambia aamini Yesu ni mwana wa Mungu.
Wachana na Ngugi. Mpe mpe kipaza sauti ajibu swali alafu tusome andiko hapa.
Mike, basi. Si ndio tunasema imani yake ya kabla. Huyo hakuwa si Muislamu wala hajazaliwa katika Uislamu.
Haya, kweli.
Alikuwa anaamini Yesu ni mwana wa Mungu, ni Mungu, anaamini utatu kwa sababu alikuwa ndani ya Katoliki. Tukaambia hiyo imani sio, Biblia isemi hivyo. Biblia inasema Yesu ni nabii tena kwa wana wa Israeli peke yao. Akashtuka, akakataa, akapinga, akapinga, akapinga. Leo ameamini na akafuata. Na anakuja leo anaanza kuwahubiria watu. Sasa wewe huwa anauliza kwa nini?
Akijibu pia tutampa adhabu ya pahali alipo saa hii, pahali alipo ndani yake tutamwambia.
Hata kuvuta wewe unasema unampa adhabu ndio atakuja
Sawa, haina neno kuvuta, hebu mpe pia.
Naam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Swali yako anauliza kama sisi Waislamu tunaamini Yesu ni mwana wa Mungu, si ndio hivyo? Mpe maiki. Qur'ani 112 aya ya 3 inasemaje?
Yaani si Yesu peke yake, wale wengine wote.
Kabisa.
Inasema baada ya audhu billahi minash shaitani rajim.
Naam.
Sema yeye ni Mwenyezi Mungu mmoja tu.
Ehe. Ehe.
Mwenyezi Mungu tu ndiye anayestahili kukusudiwa na viumbe vyake vyote kwa kumwabudu na kumwomba na kumtegemea.
Eh. Ehe. Eh. Ehe. Ehe.
Hakuzaa wala hakuzaliwa.
Eh. Sikiza, Mwenyezi Mungu hakuzaa wala hakuzaliwa. Maana yake Mungu hana mtoto. Je, huyu Yesu tunaamini kama ni mtoto wa Mungu? Qur'ani 19 enda 33 ama 34. Huyu 19 Suratu Maryam
19 inasema hivi aya 33 ama 34, huyu ndiye Isa bin Maryam.
ama 34. Huyu sikiza, huyu ndio Yesu mtoto wa Mariamu, na Mariamu sio Mungu. So sisi Waislamu tunaamini Mungu hakuzaa wala hakuzaliwa, hana watoto, iwe mwingine iwe nani, hana watoto. Na Yesu ni mtoto wa Mariamu kwa mjibu wa Qur'ani na imani yetu. Mpe maiki.
Anaye.
Sasa nadhani watu wamesikiza, nilikuwa nataka yes or no, lakini sababu umesoma aya nyingi. Sasa adhabu ya mtu yeyote ambaye anakataa Yesu si mwana wa Mungu, adhabu yake ni hii.
Ngoja
Yohana 3:36, nasoma hiyo alafu kisha mimi niondoke.
ngoja,
Amwaminie mwana yuna uzima wa milele, asiyemwamini mwana, kama hao Waislamu wote ambao wako hapa, hataona uzima, bali ghadhabu ya Mungu inawakalia. Maana wamemkataa nani? Yesu mwana wa Mungu. Na sasa nataka nithibitishe hivi, kuanzia leo Yesu ni mwana wa Mungu kwa kauli ya Biblia, si maneno ya John.
wewe tulia,
Ningependa tusikizane.
ngoja
Yesu ni mwana wa Mungu, si maneno ya John, lakini maneno ya Biblia.
kwanza. John kidogo, mwalimu wako aliyekufunza amekufunza kitu kinaitwa ubishi, hakukufunza elimu, kwa sababu sijakuuliza swali ndio ujibu. Ungegoja nikuulize ndio ujibu. Umetuuliza swali, je, Yesu ni mwana wa Mungu? Tukakujibu sio mwana wa Mungu, ukaruka adhabu. Ungetuambia nyinyi hamuamini, sisi tunaamini kwa sababu imesema Yesu ni mwana wa Mungu na Mungu alimpata na Mariamu. Mungu ni mwanaume ndio akalala na Mariamu akapatikana, au alipatikana vipi ndio awe mwana wa Mungu? Lakini usarukia adhabu. Adhabu nikikupa ya Qur'ani, wale wanaosema Mungu ana mtoto wamegojea adhabu kubwa sana, kwa Qur'ani 19 baba 88. Hatuko mambo ya adhabu. Unajua nilikaa hapa kujaribu kukusikiza nikaona hujafunzwa kuelewa.
Na Biblia pia inakubali pepo wanasema Yesu ni mwana wa Mungu.
Nakuja huko huko. Mashetani wanakubali Yesu ni mwana wa Mungu. Maana yake wale mashetani wanafukuzwa kanisani wote wanaenda katika uzima. Ngoja wewe nakuja huko, maana yake ni saa kusoma kitambo. Nilijua wewe na kuna kitu ningependa kuwafunza watu na lazima muelewe. Watu ambao wanakuwa wanaitwa SDA ni kanisa ambayo inapinga kila kanisa. Kitu ya kwanza kabla hawajakuja kwa Islamu, wanapinga kanisa zingine. Sasa wakija kwa Islamu alafu huyu hajafunzwa kuelewa na kuja huko tuulize malaika Yesu ni nani? Sasa tuone imani yako na malaika nani zaidi. Ulituulize Yesu ni nani? Tunamalizia 19 ukakimbia kwa adhabu. Unajua nimekaa hapa nimekusikiza nikaona ndio upotofu nilikuwa nao huo. Nilikuwa huko, so nilikuwa najua design yote kule unakopita, nilifunzwa kabla yako. Wewe ni kijana kwangu, so nilifunzwa kabla yako huo upotofu nilikuwa najua. So unachokifunza na kijua. 19 baba enda 88.
Na makafiri husema Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma amejifanyia mtoto.
Tulia, tulia kwanza. Wale wanaosema Mungu ana mtoto tunaambiwa ni makafiri. Makafiri ni nani? Ni mtu aliyekanusha. Kwa nini? Kwa sababu wanasema Mungu amepata mtoto na Mariamu. Kwani Mungu ni mwanaume ndiye alale na mwanamke apate mtoto? Hapana, ni muujiza wa Mungu. Mungu anafanya anavyotaka. Sasa wewe unaposema Mungu ako na mtoto na Mariamu, maana yake ukiona Mariamu atakuwa ni bibi ya Mungu. Hiyo itakuwa ni fikra mbovu. Mungu anafanya miujiza atakavyo kabisa. Hiyo ni yangu kwa sababu ndio ukweli ulioko, na ukweli mimi najua ni uchungu. Hebu Wakristo ni wangapi hapa? Wakristo si unaona wameisha. Wakristo wameisha. Wakristo haya, njoo, nani ako na swali? Kaka njoo. Njoo wewe. Njoo kaka. Si unaona huyu sio Mkristo.
Karibia. Huyu mwingine anasema kuna swali hapa.
Mkristo eh? Ah, naja kwako.
Haya.
Haya, mpe kwanza. Kaka wanakuita nani?
Bwana asifiwe. Asalamu alaikum.
Ngoja kwanza kaka.
Sikiza bana, taratibu taratibu taratibu.
Umetuambia Bwana asifiwe, asalamu alaikum. Sasa hata tutajibu gani? Tutaacha gani?
Nina maana tumekaa hapa vikao viwili, Waislamu na Wakristo. Ama umeelewa vipi?
Ngoja kwanza, ngoja kwanza. Asalamu alaikum, tulia, iko katika Qur'ani.
Nimewasalimu. Safi.
Bwana asifiwe iko katika kitabu gani?
Kristo.
Lete. Maanake ndio nasema watu wamefunzwa urongo. Lete hiyo Bwana asifiwe iko kitabu gani? Lete.
Umetaka swali ama umetaka swali lako?
Kwa sababu wewe umetupa vitu ambavyo haviko. Asalamu alaikum ukitaka mimi nakupa sahi kwa Qur'ani.
Sikiza dogo. Nimesikia ukiuliza kakangu hapa kuwa alifunzwa ubishi. Sasa mimi nimelelewa katika nyumba hizo mbili, nyumba ya Kikristo na nyumba ya Kiislamu. Utanisikiza ama utakataa niache?
Na nakusikiza, leta swali yako. Ni sawa kuelewa, lakini usatupa kitu ambao hakuna.
Tulia, tulia, tulia,
Bwana asifiwe haiko, ile iko kwa Biblia ni amani.
wala usitatizike na hilo. Tulia tu, tulia, tulia.
Anatatizika kwa sababu ndio uongo inaanzanga hapo. Haya, haya, endelea.
Nilikuwepo hapa mapema nikiwa nawasikiza, kisha nikakusikia kuwa ukisema Mungu hana mfano.
Namba kabisa.
Japo sina ufahamu na Biblia ama na Qur'ani, lakini nina ufahamu na mambo kadha wa kadha katika dini zote mbili za Kikristo na Kiislamu.
Naam.
Safi.
Swali yako.
Nataka nikuulize, wewe unaamini imani ni kitu gani?
Naam. Eh?
Imani ni kitu gani?
Imani ni kitu gani?
Ya.
Imani ni kile kitu ambacho unaamini. Qur'ani 2:2. Sisi tunaamini hivyo. Maanake sisi tunaamini kulingana na Qur'ani. Hatuamini kulingana na akili zetu. Na ndio nikakwambia kwanza umekosea, hakuna salamu inasema Bwana asifiwe. Hiyo hata mimi nilikuwa nafunzwa nikajua ni uongo. Salamu ambayo iko kwa Biblia ni amani ya Mungu iwe juu yako, na ningekutolea ndio asalamu alaikum. Kwa salamu ni moja. Safiri.
Wanasema mwalimu achana na hiyo salamu bwana.
Sasa elewa huko ni imani sasa. Sikiza 2:2 Qur'an.
Inasema hiki ni kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake, ni uongozi kwa wamchao Mwenyezi Mungu ambao huyaamini yasiyoonekana maadamu yamesemwa na Mwenyezi Mungu na mtume wake.
Ehe. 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 Tulia. Imani sisi katika Uislamu, ufahamu wetu wa imani ni maneno ambayo yamesemwa na Mwenyezi Mungu na mtume wake. Tunaambiwa Mungu yuko, tujapatana na Mungu tukamuona, tunaamini. Tunaambiwa malaika wako, tunaamini. Lakini hayo maneno yamesemwa na nani? Na Mwenyezi Mungu na mtume wake. Yakisemwa tunaamini, tunafuata, tunatii. Hiyo ndio imani ambayo tunaiamini sisi Waislamu. Mpe maiki.
Sasa hivyo unaamini kuwa imani ni kuamini kwa kitu usichokiona ambacho hujawahi kutana nacho. Hivyo hivyo ndio venye pia sisi tunaamini.
Nyinyi nani?
Mimi Mkristo, mimi kibinafsi, mimi Mkristo ambaye nimelelewa katika dini ya Kiislamu na dini ya Kikristo, na nikaja nikaona bana, sikiza taratibu bana, taratibu.
Ngoja kwanza, ngoja. Kuna kitu ningependa kujua.
Jua basi.
Unaposema ulilelewa katika dini ya Uislamu, unamaanisha nini?
Aha.
Kwa sababu ninavyojua Muislamu akilelewa katika dini ya Uislamu kwanza anapelekwa madrasa.
Kama nitakuwa sijasahau, katika kauli zako ulisema wewe ulikuwepo katika nyumba ya Kikristo katika hekalu ambayo ni Catholic, na saa hii wewe uko msikitini.
Tulia, tulia, ndio nikumalizie.
Wewe pengine utaandikwa na jicho pevu ukitaka kuyajua haya yote kwa pamoja.
Tulia. Mimi nimezaliwa nikiwa Mkristo wa Roman Catholic, nimesomea missionary school, nimesoma mpaka nikaamkia ile sakramenti, nikawa altar boy.
Safi. Aha. Aha. Aha.
Nilipokuwa mtu mzima nikaja nikasoma, nikajua ule ni upotofu nilikuwa, nikatoka nikaingia katika Uislamu, nikaenda madrasa kusoma Uislamu.
Aha.
Na nipata vizuri eh? Wazazi wangu bado ni Wakristo na walingania.
Nakuelewa.
Sasa wewe unaposema umelelewa katika nyumba mbili, kama umelelewa katika Uislamu, unavyojua tabia ya Uislamu, mtoto lazima umpeleke madrasa. Je, kama umelelewa katika Uislamu ulipelekwa madrasa gani, wapi, na umesoma mpaka wapi?
Kabla sijakufikisha huko, wazazi wako sahihi Waislamu wa Kristo?
Mzazi wangu ni Mkristo, kwa sababu katika Uislamu hakuna kulazimisha dini. Mimi ndio nimeona nuru nikaongoka.
Basi wewe
Nanipa.